Dakika 15 20, kitu chenye tulikuwa tunataka kuona sana sana movement wakati tunafika kwenye halfu ingine, na movement ziko tofauti. Wamoja wanaomba mpira kwa space, wengine wanaomba kwa mguu, afu decision making ya kwetu, pasi za kwetu, naweza sema kama vilikuwa vizuri dakika 20 za kwanza, hata kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kuna saa moja palikuwa phase moja nzuri nzuri, lakini kitu chenye tunataka ni kufanya kama first half yenye tumefanya ikuwe consistent kwetu.
Licha ya kufunga mabao mengi kwa timu yako, lakini safu yako ya ushambuliaji imekuwa si makini. Mnapata nafasi, mnafika katika lango la African Lyon, lakini umakini unakuwa unakosekana. Labda shida imekuwa ni nini hasa?
Ni katika mchezo hizi mechi zinatupatia wakati wa kubuild confidence wachezaji wote, sio tu wa strikers wa kwetu, lakini kila mchezaji a build confidence, kila mchezaji a build automatism na wenzake, na ni vitu vyenye tunaenda kwa kutumika kila siku, tuangalie kama tunaweza kuimprove kila maeneo ya timu yetu.
Kocha, umewachezesha washambuliaji wako watatu, namzungumzia Yacouba, Michael Sarpong na Waziri Junior. Umeonaje combination yao?
Naweza sema kama leo ulikuwa mchezo uko different kidogo juu kuna wachezaji wengi wenye wanakosekana, wenye wako kwenye majukumu ya national team, kuna wenye wako wanaugua, lakini nimeona kama walijitahidi. Kuna vitu vyenye naona kama hatujafikiria bado sana sana. Nasema kama wale wa strikers wa kwetu wanapasha kuwa line ya defense ya kwetu ya kwanza, lakini kwangu naona kama leo walikuwa wanaachia sana defense ya African Lyon, inaanza mpira inacheza iko naweza sema iko à l'aise, lakini sasa hiyo ni vitu yenyewe na sisi tunataka ku build, kwa hiyo tupate watu wenyewe wanaweza katia pressure kwa defense ya timu nyingine.
Uliwaza nini kuanzisha kikosi cha timu B?
Tunataka wachezaji wote wenye wako kwenye klabu yetu waone kama wapate ushirikiano nao wachezaji wenye wako kwenye team B nao tunataka tuwafuatilie, njoo klabu yetu takuwa na wao waone kama kuna mchango wenye wanaweza kutoa, na tena mchezaji mwenye anatoa mchango aone kama anaweza na yeye akapata fasi kwenye timu ya kwanza. Sio kusema kama wachezaji wa team B ni wachezaji wa wengine timu, hapana, ni wachezaji wa Young Africans na yao wanaweza wakatoa mchango wao.
Sasa baada ya